Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani. Je, mfungaji akiamka usiku wa manane kwa ajili ya kula daku, amekwisha kamata tonge lake mkononi au amekwisha kamata kikombe cha kinywaji chake mkononi, tahamaki anasikia adhana, kuja kutazama muda, kumbe ni adhana ya pili. Afanye nini? Aweke kile kilichopo mkononi, akimwage, akirejeshe kwenye friza, kwenye friji, afanye nini? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, idha samia nidaa ahadukum, mmoja wenu akisikia adhana ya pili imeadhiniwa, walinau fi yadihi, ili hali chombo tayari amekwisha kikamata mkononi, bimaana amekwisha kata tonge lake mkononi, kilichobakia ni kutia kinywani. Bwana Mtume anasemaje? Akiweke, akitupe, afanye nini? Anasema fala yadahu hatta yaqdiya hajatahu, basi kile ambacho tayari amekwisha kishika mkononi asikiweke, akimalizie, amalizie kukila, amalize kile alicho nacho mkononi. Angalizo, asije akatokea mmoja wetu akajitia ujanja wa mjini, kuamka anaona adhana ya pili imebakia dakika 5, akaamua kukamata sufuria zima mkononi au sahani ya ubwabwa mkononi, kwa kufata hadithi hii ya kuwa adhana ikikukuta hali ya kuwa umekwisha kikamata mkononi, basi malizia kile ambacho kiko mkononi. Akifanya hivyo itakuwa amekusudia, na akifanya hivyo ataharibu funga yake. Hadithi hii ameipokea Alimamu Abu Daud kwa nambari 2350 na ameipokea Alimamu Ahmad kwa nambari 10637. Pia kaitazame katika Mushkatul Masabih kwa nambari 1929. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.